Mambo yote yanaanzia kwa mwanamume. Alafu mwanamume akipata mwanamke inakuwa nyumba au ndoa. Hawa watu wakikaa pamoja wanakwenda kuleta watoto. Watoto wanakuwa wanafamilia na mambo yanaanzia hapo. Ndoa au familia, mwanamume amewekwa kuwa kiongozi. Safari sasa hivi akina mama wanakimbia kimbia kuwa viongozi, lakini sio wa familia. Hayo mengine huko mnaweza kwenda, lakini kwenye familia mambo yanabaki pale pale. Baba awe anaeleweka au haeleweki, bado ndiyo mkuu wa familia. Na hivyo kuja kuharibu mpango huo ni kuharibu mpango wa Mungu. Kwa hiyo tunaangalia wajibu wa baba au mume katika ndoa na familia. Na kwa sababu ya muda tutakwenda kwa haraka. Jukumu la kwanza la mwanamume kwa mkewe ni kumpenda mke wake. Kumpenda. Na Mungu alipokuwa anaumba ndoa, aliwapa taratibu za kupenda. Kwanza kumpenda Mungu, alafu ya pili kumpenda jirani yako. Kumpenda Mungu iko moja kwa moja, lakini kumpenda jirani yako, jirani yako anaanzia pale nyumbani, sio kwenye nyumba nyingine. Jirani yako ni mume wako, jirani yako ni mke wako, jirani yako ni watoto. Alafu ndo tunavuka kwenda kwa majirani wengine. Kwa hiyo jukumu la kwanza la mwanaume ni kumpenda mke wake. Na leo neno upendo limepoteza maana yake. Maana wengi hampendi mke wala hampendi familia yake, lakini anasema napenda gari yangu. Hivi unaweza kupenda gari ukaacha kumpenda mke wako? Napenda nyumba yangu, lakini mwanamke haipo au watoto haipo. Kwa hiyo maana yake imepotea. Napenda kazi yangu. Lakini anachotaka ni upendo ule Mungu aliyopenda, upendo usiohitaji majibu kwanza. Yaani upendo ni sawa wa Mungu. Kama wanadamu tulikuwa tumepotea, lakini Mungu akatupenda kabla hatujaenda hata kuomba msamaha. Huo ndio upendo unaotakiwa kuwa kwa baba, kwa mke wake na kwa familia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yanapozungumza kuhusu upendo, yanazungumza kujitolea. Yaani kutojali nafsi yako, kujitoa muhanga, ambako unakufanya kwa ajili ya manufaa ya mtu mwingine. Upendo unaozungumzwa ambao unatakiwa uwe kwenye ndoa ni ule wa kupenda mwingine kuliko wewe, kujitoa muhanga, umpende huyu mwanamke, uwapende hawa watoto kuliko unavyojipenda mwenyewe. Na kama wanaume wanazungumza kuhusu kupenda mke wako, kwa kufanya hivyo mambo mengi, wako hivyo kwa mambo mengi ili wafanye mema. Ili kama unataka kufanya mema ndipo onyeshe kwamba unampenda mke, huo si upendo. Na kama mwanamke unampenda kwa sababu anakufanyia mema, wewe humpendi, maana una vitu vinavyofanya umpende. Yeye ndiye anayekupenda. Hii sio ndoa au sio kazi ya mwanaume kama Mungu alivyokuwa amesema. Mwanaume ni kupenda bila majibu yoyote kutoka kwa mwanamke. Na napenda nikwambie, kama wanaume wote tungekuwa hivi, ndoa zetu zingekuwa amani tele. Maana wanawake ni wepesi sana. Wewe ukionyesha upendo tu, mwanamke atafanya kila jambo katika uzuri wake. Na mwanamke ukikosea kumpenda, atakutesa. Nafikiri ndio udhaifu wao huo. Biblia ni wepesi sana kujibu. Na Biblia anasema ni bora kukaa juu ya dari kuliko kukaa na mwanamke mwenye maneno. Na mwanamke anakuja kwenye maneno, maana mwanaume umepoteza nafasi yako. Umpendi. Yaani mwanamke kama unampenda, yani ni wepesi sana, ni wepesi sana. Mama zetu hawa wako vizuri, lakini ukiona pana shida pale nyumbani, baba rudi nyuma, kuna kitu umekosea. Waefeso sura ya 5 aya ya 25, Biblia inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyowapenda, anavyolipenda kanisa akajitoa. Yaani amependa kanisa bila majibu yoyote, akajitoa kwa ajili ya kanisa. Hii inamaanisha kwamba upendo sio kupokea, upendo ni kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Na napenda nikwambie, mwanamume kama unampenda mke wako, unapotoka kokote lazima uwe na kitu kidogo mfukoni. Nikwambie, vitu vyepesi, karanga za shilingi 200 inaweza kuwa zawadi nzuri kwa mke wako. Kama anakula kashata, njoo na kashata umezifunga kwenye karatasi, alafu mpe. Na usimpe mbele ya watoto, mpe kwenye master room. Unapokwenda kulala ameshashiba, unafungua karatasi, unatoa kashata, alafu unamlisha, anakata, mapenzi yananoga. Mimi nakwambia hata kama alikuwa analala huku, ukifanya hiyo karanga tu, wanawake hawana mengi, au bisukuti, alafu ukampa, msimpe mbele ya watoto, nenda umpe kule. Na ngoja nikwambie, kama mume wako anapenda penda wale wanaokwenda hivi na viatu, na wewe nunua viatu weka ndani. Kama anataka wenye nguo fupi, nunua ya fupi, usivae barabarani, weka ndani. Usiku uwe na taa yenye mwanga, usizime taa. Alafu akilala wewe unapita na viatu vyako, alafu unakaranga hapa. Utasikia mwanaume jua hapo amekwisha. Hata ukiomba chochote hapo mwambie nipe 200 hapa, atakupa. Lakini ngumu ngumu tu hivi. Hivi nimeenda kwa wanawake, basi nirudi kwa wanaume. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa atoe upendo kwa mke wake bila kuomba ujira wowote. Mwanamume angojei mpaka mwanamke aonyeshe. Yaani wewe ni kupenda, usingoje aonyeshe. Yeti hili ndipo hapana. Mwanaume anatakiwa atoe upendo bila kuomba ujira wowote. Mtume Paulo anasema kwamba upendo ni kitu kitamu, sio kichungu. Ukiona mwanamume ana uchungu, hana upendo. Anasema Wakolosai 3 mstari wa 19, enyi wanaume wapendeni wake zenu wala msiwe na uchungu nao. Yaani hata mwanamke akikosea, yani amepika ameweka chumvi nyingi, na wewe huwezi kula, mwambie leo chumvi ni kama sijui hoteli gani hapa, hoteli kubwa inaitwaje? Wenyewe nao wajui. Yaani leo umemwaga chumvi mpaka nafikiri duka la jirani wamekupa lote, ubarikiwe ili kesho punguza. Yaani umemwambia kosa lake, lakini katika upendo kesho atakuwekea size unayotaka. Lakini akiweka chumvi nyingi alafu unamwambia mshenzi we, ulikuwa wapi unaweka chumvi hii? Kesho haweki. Alafu anakaa hapo anakuangalia. Sasa sio utamwambia ukuweka chumvi na wakati alipoweka ulimgombeza. Sasa hapo inaanza vita. Kwa hiyo upendo hauhesabu uchungu, hauoni uchungu kwa kile kinachotendewa mwanaume na mtoto wako au na mke wako. Mwanaume anapokuwa mkali kwa mke wake, hawi tu mkali kinyume na mke wake peke yake, bali anakuwa kinyume na mapenzi au na kile na mipango ya Mungu. Maana Mungu aliposema mpende mke wako, hakuweka kitu chochote.
Kwa hiyo usipompenda mke, wewe unakwenda kwenye ndoa lakini uko kinyume na Mungu. Na kama uko kinyume na Mungu, wewe ile sema nini? Wewe ni kafiri. Hilo nafikiri linaingia vizuri. Maana kafiri ni yule asiyekwenda sawa sawa na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo wanaume wanapozungumzia upendo ni sawa sawa na kuzungumzia msalaba. Yaani sawa sawa na kuzungumzia upendo ni kuzungumzia Mwokozi. Yaani mwanamume ni kama Yesu aliyewapenda wanadamu akafa msalabani. Mwanaume ni mkombozi, mwanaume ni mwokozi. Yaani mwanamke hawezi kwenda kwenye tabu yoyote, maana mkombozi mwanaume yuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Hata mke wako anapogombeza, wala usimgombeze. Wewe nenda kamtoe pale, mwacheni nitashughulika naye. Alafu nenda naye mwambie, kwa nini vipi, imekuwaje mpenzi? Yaani wala wewe using'ang'ane. Lakini wale makafiri, akikuta mke wake anasutwa pale au anapiga, aulizi. Akiuliza tu anasema huyu amefanya hivi na yeye anapiga. Unapiga mke wako, unapiga mwili wako. Alafu huenda ukawa Mkristo. Alafu Wakristo hawana hasira hiyo. Wewe unaonyesha kwa watu wasio Wakristo umeharibu. Na napenda niwaambie, pale kwenye nyumba yako, yani nyumba yote iwe master room. Yani wata jirani asisikie mambo mabaya kati ya mume na mke, kati ya mume au kati ya mume na mama na familia, ili watu waulize kwa nini hapo kwenu hamna kelele? Waambie yupo Yesu mkuu wa familia. Mimi naweza. Kuna wakati bado naona vizuri, mimi ndo nilikuwa namnyoa mke wangu ile style ya Kisabato. Sasa siku moja kijana anasema hivi, mzee, sikuwa sio hivi Lusaka walikuwa wananiita brother mimi. Hata sasa jamaa ananiita, anauliza brother, hivi wewe kwa nini ugombani na mke wako? Mimi nagombana na mke wangu kwenye master room kwa taratibu. Hata watoto hawajui, wamekuwa wazee, wameenda kuoa, hawajui. Hivi unaweza kuniona mimi nisigombane na mke wangu tena? Labda akili iwe sio timamu. Hiyo ipo. Lakini wewe unapokuja ugomvi, kwa sababu pana upendo, unashuka mwanaume na unamwambia mke wangu samahani. Na mwanamke, na wewe fanya kuchukia kabisa. Hata kama amelia, hata kama analia, unakwenda unambusu vyovyote unavyojua, kienyeji, kitaalamu mpya, nyamaza mke wangu. Unaona mwanamke ana umeniuzi. Baada ya hapo mambo yanaendelea. Na unatoka unaenda kazini, unakwenda kwa furaha, mpenzi, hata kama hujawahi kumuita mpenzi, mpenzi mpendwa wangu ninayependeza nawe, ninaondoka. Ukirudi jioni una kitu anachokipenda umeficha. Sio mama njoo chukue gauni na watoto wapo. Weka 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 master. Kesho ukitoka kazini utakuta mama, hata kama ukuacha hela, ameweka chakula unachopenda wewe. Na siku ile utakula, yeye yuko hapa anakuangalia. Alafu anasikiliza nyimbo, kama ana machi machi kidogo hivi, aone tu utasema nini. Yani tunakosea tu kidogo jamani. Uhusiano wa kindoa unalinganishwa na uhusiano uliopo kati ya Kristo na kanisa lake. Na Kristo ni mwanaume, kanisa linafanana mwanamke. Yesu alikuja kwa ajili ya kanisa, huyo Mungu mpaka akafa. Hivi wewe ukifa kwa ajili ya mke wako kuna shida? Kwanza unaleta hasara tu kwa familia, ukufa. Maana wewe kila wakati ni ugomvi, ugomvi, ugomvi. Watapata amani wapi? Na ndio maana ndoa nyingi zinakwenda zinakufa kwa sababu ya kutokuwa na uvumilivu. Jukumu la pili la mwanaume Ni kukaa na mke wako na familia. Katika dunia ya sasa ya kutafuta, wanaume wanatoka, wanakwenda Mwanza, anakaa miezi 6, ameacha mwanamke, amemwacha na watoto, amemwacha na hela nyingi. Lakini napenda nikwambie, hiyo hela, hiyo nyumba haina faida kwa mwanamke kama mwanaume haupo. Sasa hiyo nyumba itambusu, hiyo nyumba itampongeza. Anakula, anapata hela ziko pale, hela zimejaa, lakini hakuna wa kumkamata. Na jana tumesoma bora wawili, maana wakiwa pamoja wanapolala wanapata joto. Sasa ulishaona pesa ikaleta joto? Ulishaona hela ikaleta joto? Mwanaume Mungu ameweka hiyo, na mwanamke yuko tayari kabisa. Wanaume wengi Tusome waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7, anasema kadhalika ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusikataliwe. Yaani mwanaume akigombana na mke wake alafu akaweka hii hapa haishi, hata kuomba kwake Mungu asikii. Mungu asikii. Kwa hiyo wanaume wengi leo wanaziacha familia zao. Wanaziacha familia zao kwa ajili ya kwenda mbali kutafuta pesa. Ni kosa. Ni kosa. Yaani mali unatafuta, wala uendi mbinguni na mali. Unaacha.